Naam.
Lakini kwamba ninachokifahamu na nasaha yangu kuhusu kwenda safari ya kwenda haji, mimi si daktari, lakini kwa uzoefu wangu na kwa sababu ni nchi ambayo nimeishi pale miaka 4 hivi sasa, kipindi cha Maka na Madina hivi sasa, tuseme Saudia yote kuna hali ya nchi za Kiarabu, hali ya hewa ni joto hivi sasa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ushauri wangu mimi kwa mahujaji na kwa uzoefu wangu nilivyozoea mahujaji wengi wanapenda kunywa maji ya baridi sana, kitu ambacho ni hatari sana.
Mm.
Wanakohoa sana sana sana. Unaweza kukuta msikitini wanakohoa kweli kweli.
Mm.
Tatizo ni kwamba msikitini kuna AC msikiti mzima wa Maka na Madina, halafu katika zile hoteli wanazofikia kuna AC, na wakati mwingine magari ambayo yanawatoa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine yanakuwa na AC.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa hali ni tete sana. Kwa hiyo mimi ningewashauri wanywe maji ya kawaida tu. Maji ya kawaida ni mazuri sana na ndiyo maji ambayo yatakuwa ni salama.
Ndio.
Na kitu kingine simlazimishi mtu, lakini kwa mimi manhaji yangu, principle yangu, kwa uzoefu wangu ni kwamba ninapokuwa kule kipindi cha joto huwa nakunywa sana chai ya rangi.
Ndio. Mm. Mm.
Huwa nakunywa chai ya rangi. Hiyo ndio manhaji yangu, na kwa kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nabakia salama, sikohoi mpaka ninarudi, nakuwa sina tatizo la maumivu ya kifua.
Mashallah.
Na sababu yake ni kwamba Waarabu wenyewe ni kipindi ambacho wanakunywa sana chai ya rangi.
Ndio. Mm.
Jambo lingine na washauri kipindi hiki cha joto, Waarabu wenyewe utakuta wanavaa nguo sana, nguo nyeupe.
Mm.
Lau kama sio lazima, lakini wanavaa nguo nyeupe kwa sababu zinasaidia sana kwenye joto.
Mm.
Lakini pia vile vile jambo la tatu, ikiwa hakuna sababu kwa mahujaji wasilazimike kutoka toka nje sana.
Mm.
Kama ameamua kukaa msikitini akae msikitini, ameamua arudi hoteli apumzike, ama atafute pahala kuna kivuli.
Mm. Mm.
Lakini kutembea kwenye jua ni hatari, kwa sababu hivi sasa sisi kwa mfano Dar es Salaam tunatoka katika hali ya hewa ya baridi hivi sasa.
Mm. Ndio.
Ni wengine wanatoka mikoani huko kuna baridi kali. Sasa unakwenda sehemu ambako kuna joto kali.
Sahihi.
Kwa hiyo nadhani inaweza ikatokea athari ya kiafya ambayo madaktari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah atawapa baraka madaktari watakaokuwa wamekwenda na hizo taasisi.
Sawa. Allahumma amin, amin. Mm.
Lakini ni kwamba kabla ya daktari kutoa msaada wake, na sisi tutumie ufahamu wetu, tujaribu kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikaleta athari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nilitaka kuwashauri. Pia vile vile katika kipindi hiki cha joto, unaweza ukaenda haja ndogo ukajikuta unajisaidia haja ndogo ni ya rangi ya njano sana sana, unaweza ukashtuka, kumbe ni sababu ya kuto kunywa maji.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Hata hapa hapa kwetu ukikaa muda mrefu bila kunywa maji unajikuta yani haja yako ndogo inatoka na rangi ya njano, unaweza ukashtuka ukaenda kwa madaktari.
Mm.
Lakini ukinywa maji sana, ndio maana madaktari wanatusisitiza sana, tunatakiwa tuwasikilize sana madaktari, tupate ushauri wao, kwa sababu ni watu muhimu sana sana katika maisha yetu na afya zetu.
Mm.
Kwa hiyo ushauri wangu mahujaji wanaokwenda kuanzia Maka na Madina ni kwamba kwa mfano Maka hivi sasa inapofika kwenye saa 8, saa 9, joto linakwenda mpaka 44, 45.
Mm. Mm. Ndio.
Tuwe makini mno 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 sana, tujiepusha kule vitu vya baridi, labda maziwa ya baridi, chokoleti, labda wakati mwingine inakuwa kuna soda zile za baridi, kuna juisi zile za baridi.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa mfano kuna juisi zile za matunda ambazo zitakuwa ni baridi, ni hatari sana.
Ndio.
Ningewashauri mahujaji, ndugu zangu, wenzangu, wawe wa makini, wafate ushauri wa madaktari na wajitahidi kuwa pembeni, na ikiwa hapana budi watumie miavuli vile vile, kwa sababu kutumia mwavuli kwa ajili ya kujikinga jua bado itakuwa kama itakuwa ipo ndani ya kipindi cha kuhirimia, atakuwa bado hajafanya haramu na umra yake ama hija yake itakuwa ni sahihi.
Sawa sawa. Mm.
Tujiepushe kukaa juani tutakapokuwa Maka na Madina, tukae muda mrefu sana katika mahoteli, lakini ikibidi wakati wa swala tutatoka na twende mapema sana, tujitahidi kuswalia ndani.
Mm.
Alhamdulillah, msikiti wa Maka, serikali ya Saudia jazakallahu khairan, wameupanua, umekuwa ni mkubwa sana. Mwaka 2011 msikiti wa Maka ulikuwa na milango 155.
Ndio. Mashallah, tabarakallah.
Ina maana hivi sasa ni milango inakwenda karibuni 300 hivi sasa, na msikiti umekuwa mkubwa mno, umekuwa mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na washauri mahujaji na wabembeleza na wahamasisha wajiepushe kunywa vitu vya baridi sana. Na mle ndani ya msikiti wa Makka na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna madumu ya maji ya Zamzam yameandikwa kwa Kiingereza na Kiarabu, maji ya moto, maji ya baridi.
Okay. Salam. Ndio.
Sasa nakuombeni, ni kweli nafsi inakuwa inapenda kunywa vitu vya baridi, lakini tusiwape tabu madaktari, tuwasaidie, kwa sababu daktari vile vile naye atahitaji kufanya ibada, sababu ni nafasi pekee. Angalia, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tangu 2016 ndio tunakwenda hija tena. Hii ni neema ambayo tusiichezee, tutumie neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa uzuri, basi na Mwenyezi Mungu atatubariki inshallah.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Kuhusu vyakula ambavyo ni vyakula, kwa mfano sisi sio kila Mtanzania anakula ugali. Kuna baadhi ya Watanzania ugali sio chakula sana cha kwao, lakini ni kwamba inategemea na taasisi waliokwenda nayo, sawa.
Naam. Ndio.
Lakini vyakula vya kule vinajulikana, ni vitu kwanza, ni wapishi wa kule ni wengi kutoka nchi za Pakistani na India. Kwa hiyo vyakula ni mafuta ni mengi sana, viungo ni vingi sana, chumvi.
Okay.
Kwa hiyo pia vile vile wanatakiwa wawe makini sana sana sana, na wakati mwingine viungo vinaonekana ni pilipili, kumbe sio pilipili, vinakuwa ni viungo. Kwa hiyo inategemea na taasisi. Kila taasisi wana utaratibu wao waliouweka kwa vyakula vyao vya mahujaji.
Ndio.
Hilo ni jambo ambalo sio mimi tu, hata mtu mwingine hawezi kulizungumza, kwa sababu taasisi yenyewe waliokwenda ndio wanajua chakula cha mahujaji wao gani.
Okay.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.